Hii ni Knews Habari.
Tulikuwa bungeni mwaka 2015 mpaka mwaka 2020. Tumepitia magumu mengi. Miongoni mwa watu ambao wanahitaji kulaaniwa na hii nchi kwa matatizo tunayopitia ya kukosa wasemaji, ya tozo, ya maisha magumu. Leo bungeni hamna mtu wa kuwasemea. Wanaweka tozo kwenye simu, wanadhulumu kikokotoo cha watumishi, hakuna mtu wa kupiga kelele. Nyie ni mashahidi. Leo sisi tungekuwa bungeni, kitu kinachoitwa tozo tungeondoka na ile siwa pale mbele ya bunge, na nyie mnajua.
Ni aibu. Tupeni miaka 5 tu tubadilishe nchi. Mko tayari? Miaka hiyo 5 tubadilishe nchi. Kuja ngumi, kuja ngumi, people.
Hakuna, hakuna mpaka. Asanteni sana ndugu zangu wa Mbeya.
Hear the children crying, saying, give thanks and praise to the Lord, and I will feel alright. Saying, let's get together and feel alright.
Tangu tupate uhuru, serikali ya Chama cha Mapinduzi, pamoja na kuwa kuna sheria ya kuwezesha wanawake, vijana na walemavu kwa makusanyo yanayokusanywa ndani ya halmashauri mbalimbali, lakini miaka yote CCM na serikali yake imekuwa inatubagua wanawake katupa kutupa mikopo ile ya asilimia 10. Ni wanawake wangapi hapa katika vikundi wamepata mikopo ya halmashauri? CCM ni kuwaondoa haraka hela hizo, wanagawana wao na vibaraka wao na watoto wao na wake zao. Sisi tunasema wanawake wa Chadema na upinzani Tanzania, zile hela ni mali yetu sote. Dawa yake ni katiba mpya na tume huru ya uchaguzi, tupate viongozi wanaotokana na wananchi ili waheshimu sheria mbalimbali. People!
Naona ni namna gani Watanzania wamekosa furaha kwa miaka 7. Ndugu zangu, mikutano hii ya kisiasa ni sehemu muhimu sana ya kujenga mshikamano wa jamii yetu ya Kitanzania. Wanaokuja kwenye mikutano hii sio wanachadema peke yao, wako wa vyama vingine, wako wasio na vyama, wako makabila mbalimbali wenye imani mbalimbali za kiroho. Tunakutana kama Watanzania kujenga umoja wetu. Hata kama mtu ni mpinzani wako unamsikiliza, unakwenda kutafakari kama hoja yake ni ya msingi au hapana. Sasa chama chetu nachokiongoza leo, ndugu zangu wa Mbeya, nitaomba nitumie mkutano wa leo kuzungumza sera mbili za msingi za chama chetu. Kwa nitajikita kwenye sera mbili za msingi sana za chama chetu. Cha kwanza, sera yetu kuu kama chama kikuu cha upinzani nchini mwetu, kama chama ambacho kinatafuta ridhaa ya Watanzania kwenda kuiongoza serikali, tunasema kabla hatujaiongoza serikali ni lazima tudai misingi ya umuhimu sana ambayo inajengwa kwenye kauli ya uhuru, haki, demokrasia na maendeleo ya watu. Kabla tujazungumza elimu, kabla tujazungumza kilimo, Biashara. Ni lazima kwanza taifa hili litambue na liheshimu haki za watu, uhuru wa watu, litambue na liheshimu maendeleo ya watu. Baada ya hapo ndipo tuzungumze sera nyingine. Mnaweza kuona kwa miaka 7 kiongozi wa nchi anatumia vibaya madaraka yake, anawanyima haki yenu ya kusikiliza sera za msingi kuhusu maisha yenu. Wapendwa ndugu zangu wa Mbeya, siasa ni maisha. Tumekwenda Tunduma, wananchi wameandamana. Sumbawanga, wananchi wameandamana. Leo wameandamana. Mbeya tumeandamana kwenye mvua.
Hai, hai, hai. Kula zote. Hai. Kwa Chadema. Hai, hai, hai. Chadema. Kumekucha. Hai, hai.
Asanteni kwa kuonyesha ujasiri, kwa sababu tumetoka katika miaka 7 ya bonde la uvuli wa mauti. Na washukuru sana Mbeya, mmekilinda chama chenu. Nimesema kote nilikopita na narudia Mbeya, mikutano ya siasa ni uhuru wenu. Kama ni taifa huru, wewe ni rais wa nchi, unaweza vipi kuwa na ujasiri wa kuwazuia watu milioni 63 uhuru wao wa kukutana? Mikutano ya siasa ni furaha. Watu wameimba njia nzima, wamecheka, wamecheza, wamekumbatiana. Uongo jamani? Tumenyimwa furaha kwa miaka 7, tumekuwa na masononeko na mateso kwa miaka 7. Mikutano ya siasa ni haki. Mikutano ya siasa ni demokrasia.
Hii ni K-News habari.